Zuu. Mke wangu Zuu. Zuu mke wangu nisikilize basi. Zuu, usinifanyie hivyo.
Nini Kai? Eh? Nini? Unataka niseme nini sasa? Si ndio kitu unapenda mimi kudhalilika? Eh? Unadhani usingeenda kuonana na Kendi angepata ujasiri wa kuingia hapa? Angepata wapi ujasiri wa kuvuka mlango na kuja kuongea maneno ya kunizalilisha kiasi kile? Hapana Kai, mimi nimechoka Kai, nimechoka.
Please mke wangu, naomba usiwe hivyo. Usiruhusu Kendi aitawale akili yako kirahisi hivyo. Yule Kendi ni shetani tu, yule sijui katumwa. Yaani ule uliongea pale ni uongo mtupu ambao hauna kichwa wala miguu. Naomba uniamini mimi mumeo Zuu, umesikia?
Uongo? Kai, unaujua uongo? Kendi anatamba kabisa mbele yangu, mmekumbatiana jana usiku, Kendi si mmekisiana, mimi sielewi ndo nini. Hapo sasa mlienda kupeana taarifa Kai.
Hivi kweli Zuu leo hii unamwamini Kendi badala ya mimi? Kendi yule ni shetani tu, ni yake ivunje amani ya familia yetu. Hivi kweli nikusaliti wewe kwa sababu ya Kendi kweli Zuu? Naomba nisikize mke wangu, niamini mimi, nakupenda na sipo tayari kukupoteza kwa lolote lile. Naomba niamini Zuu, sawa? Sasa Zuu mke wangu, ukiwa hivyo tutaishi humu ndani. Hivi nikisema mimi leo hii niamini maneno ya Kendi alivyosema kuwa una ujauzito wa mwanaume mwingine, kungekalika hapa ndani? Kwa naomba niamini mimi, usisikize maneno ya watu, niamini mimi mumeo, nakupenda sana Zuu, sipo tayari kupoteza, sawa? Nakupenda sana mke wangu Zuu, sawa? Usilie basi. Usilie. Nakupenda.
Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu.
Dada, unajua nilifanikiwa kwenda kijijini kwa kina Zatiti, lakini kwa bahati mbaya nimekuta yule mpuuzi ameshafanikiwa kuozeshwa Zatiti kwa Mwajala.
Kaka Chiko, iko unachokiongea kina ukweli ndani yake?
Kina kweli, lakini nikwambie tu, sijawahi kufeli kirahisi katika maisha yangu. Sasa hivi niko na new plan, na plan yangu mpya ni kwamba nitahakikisha nafika mahakamani. Haijalishi kwamba nilitoa taraka au sikutoa, ile taraka nitaikana na hakuna mtu yoyote wa kunisumbua kwenye hii dunia. Kwani wana ushahidi kwamba mimi nilitoa taraka? Walete shahidi yao. Sijui unanielewa? Lakini pia upande wangu mimi na shahidi ambaye ni wewe. Najua kabisa kwamba shahidi ninaye wa kuhakikisha kwamba mimi sijatoa taraka. Lakini wao shahidi hawatakuwa naye. Sijui unanielewa dada. Na najua kabisa kwamba atamleta dada yake kama shahidi. Lakini ninachoamini kwamba dada yake mwenyewe mdhaifu sana yule, hata kuongea hawezi. Hana uwezo wa kuongea kunipita mimi mahakamani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe unachotakiwa kusimama imara kuhakikisha unanitetea mimi kwamba yule hakutoa taraka ambaye ni mimi.
MK Guest House. Eh? Jamani. Eh? Jamani. Eh? Jamani.
Hivi we shetani, una shida gani na mimi eh? Yaani muda mrefu nimekuona tulivyokuwa unanifuatilia. Haya, unataka nini kutoka kwangu?
Tatizo madam, nimeona unaingia nyumba za wageni angali wewe ni mwenyeji. Nikaona kwa vile madam yuko peke yake, ngoja kwanza nikampige deo. Labda anachafukwa na mtu, ngoja nikampige deo. Sasa madam, umeingia humu peke yako. Alafu wewe humu ni mwenyeji. Sasa utaandika kwamba unatoka da unaenda da eti. Alafu unaweza ukaingia humu wewe ukaandika kwamba wewe ni Sania, angali wewe ni Kendi. Ili mradi tu mwenzio jina lake likae kwenye kitabu cha dhambi, wewe furahi. Jamani.
Wewe inakuhusu nini eh? Hata nikimwandika Sania nimwandike, wewe inakuhusu nini? Alafu wewe koma kunifuatilia fuatilia, sipendi. Kila mtu na maisha yake hapa mjini. Sawa? Haya, twende basi.
What?
Twende ndani, sikuwa unanifuatilia, twende.
Naona aibu.
Nyo, hebu nitokee mimi hapa. Twende. Twende.
Ndio.
Angalia bwana.
Kaka Chiko, nisikilize kwa umakini. Huo mzigo unaotaka kunitwisha mimi siwezi kuubeba. Alafu Rahma unayemjua wewe sasa hivi amebadilika.
Hivi we Rahma, umechanganyikiwa au umepata na nini wewe?
Sijachanganyikiwa Chiko. Unatakiwa utumie akili. Sio kila siku uingize kwenye lawama kakaangu. Badilika. Mimi mbona nimeamua kurudi kwa Mola wangu? Na wewe baki kwenye msimamo huo ninaokuambia mimi. Sisi tumezaliwa hawa wawili tu. Kama usiponisikiliza mimi na mimi nisipokusikiliza wewe, nani atamsikiliza mwenzie? Hivyo unachotaka kukifanya mimi siwezi. Na kakangu nikwambie tu kitu. Asiyekubali kushindwa Chiko si mshindani. Kumbuka Zatiti sisi tulimuona kwetu hana thamani, hana umuhimu wowote. Tulimtukana, tulimkashifu. Tulimtukana, tulimkashifu, tulimdhalilisha vya kutosha. Hivyo muache na yeye akapate nusura na furaha ya moyo wake.
Rahma, sipo tayari kuona Zatiti anatoka katika maisha yangu. Nitahakikisha kwa namna yoyote ile Zatiti anakuja kwangu. Sijui unanielewa. Sijawahi kushindwa, mimi ni mbishi kweli kweli yani. Kwenye vita kama hizi ndo nazitaka mno. Yaani hii vita naitaka kweli kweli.
Sawa, wewe si ukubali kushindwa, utakosa mwana na maji ya moto. Na si hilo tu, ninachotaka kukwambia sasa hivi, Boze ni kaboga shemeji yako, anataka kunirejea, anataka kunioa kurudi kama mkewe zamani. Na si hivyo tu, nimekubali mwenyewe kwa kinywa changu bila hofu yoyote Masozi awe mke mwenzangu.
Hivi wewe Rahma, waona akili kweli wewe? Eh? Wewe unafahamu kabisa kwamba Masozi ndo jamii ile ile ya kina Kendi. Alafu leo hii unakuja kuniambia eti kwamba Masozi amekubali kuwa mke mwenzangu. Wewe una kichaa eh? Hivi we kitufe, mbona haukui?
Mimi ndo nishaamua.
Kaka samani.
Bila samani dadangu.
Kuna mtu namtafuta.
Amepotea, mwezi umekata. Ala, wamtafuta Mbosso eh?
Hapana kaka, sio Mbosso. Kuna kaka hivi anaitwa Kibendu, sijui unamjua, anapenda kusokota sokota rasa. Mweusi, afu anapenda kuvaa short pants hivi. Anafungaga na buti hivi kamba. Pia na dada yake anaitwa Kendi mweupe, sijui unawajua.
Haya dadangu, yani unavyonielekeza hivyo sawa sawa unamfundisha samaki kuogelea. Ina maana kwamba mimi ndo kontawa wa huu mtaa. Yani hakuna mtu yote ambaye simjui. Yani ukimchukua huyu siwapi china fanya fujo, yule pale ndo mimi. Yani ndo kontawa, ndo mimi wa huu mtaa. Yani ina maana kwamba namjua kila munu. Sasa basi tu nikwambie nisikucheleweshe kwamba huyo Kibendu nimemuona.
Asante Mungu. Samani, unaweza ukanipeleka hiyo sehemu alipo?
Oh. Ala, Kibendu nimemuona. Na nilivyomuona akaniambia, mdogo wangu na kuomba, hakuna mtu mwingine yote kumwambia kama mimi nipo huku. Nikamwambia sawa, ila umbea wangu tu ndo umefanya mpaka nikwambie yupo geto huko bondeni ametulia na kula zake skankela.
Yaani sasa hivi twende, tunachelewa, naomba unipeleke.
Unataka twende? Upo tayari kwenda?
Kweli twende.
Twende ni huko.
Au. Haya twende.
Twende. Twende.
Familia gani ile unaenda kuchanganywa nayo?
Za saizi katika. Za saizi darama.
Salama da Masozi, karibu.
Asante.
Hivyo una akili kweli wewe?
Angalia kama mchawi vile, yani unatokea sijui huko wapi hata hujulikani. Unakuja tu hapa from nowhere. Unakuja kuingilia ingilia tu ndoa za watu. Wewe wakuja kuchanganywa na dadangu mimi wewe. Wewe unafikiri hajatumia dawa? Muangalie kwanza. Hata aibu hauoni. Wewe umri wote maji ya jioni, jua limeshazama, unamuita Rahma dada kweli? Hata aibu hauoni?
Jamani, kaka Chiko, mbona unakuwa sio mstaarabu kiasi kama hiko?
Ustaarabu wa nini kwa huyu bumbunya huyu bibi kizee? Bumbunya wewe, hili ni bumbunya.
Chiko, naomba basi yawe yameisha. Nimekosea nini lakini unanipa maneno ya ajabu kiasi hicho? Mbona unapenda kukuza mambo ambayo yamepita kabisa? Unataka kuanzisha leo. Mbona sisi wenyewe tumeshayamaliza hayo?
Umemalizana na nani?
Si huyo.
Wewe usiniletee hizo habari mimi. Mimi sitaki kusikia huo ujinga.
Kaka Chiko, msikilize lakini Masozi anavyosema.
Wewe nitamsikiliza nini mimi huyu? Naomba unakuwa mjinga mjinga wewe.
Kaka, basi nisikilize hata mimi na mimi kidogo.
Ah.
Najua haikuwa rahisi kwa upande wako, ila yote kwa yote nakushukuru sana mke wangu kwa kunielewa. Ila naomba nikusihi kitu. Mke wangu Zuu, kama kwenye maisha yako usipende kufanya maamuzi. Ukipokea taarifa kuhusiana na jambo fulani, kaa chini, jaribu kufanya tafiti kuhusiana na hilo jambo ndio ufanye maamuzi. Kwa sababu hata ukizingatia kwa hali yako ulivyo, hutakiwi kuwa na hasira muda wote. Naomba unielewe mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Lakini pia naomba unisamehe kwa kuwa na hasira juu yako. Lakini hata ungekuwa wewe kwa changamoto iliyotokea, sidhani kama usingepatwa na hasira.
Usijali mke wangu, na kuahidi haitojirudia tena. Sorry.
Kai, haya ndo mambo nilikuwa nayakataa.
Mke wangu, hii simu ya Kendi isikushtue. Hamna chochote kinachoendelea baina yetu. Kama unabisha, pokea simu uongee mwenyewe hapa akusikie.
Hello mume wangu Kai. Nimekutumia milioni 1 hapo kwenye akaunti yako, umeiona? Nimekutumia hiyo hela hapo, naomba ukafanye scrub. Alafu naomba ukanywe na nywele maana sijapendeza nazo kabisa, yani umenichukiza kusema ukweli. Alafu na kitu kingine, kama hutojali, naomba tukutane nikuongeze hela nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya shopping.
We mpuzi Kendi, unajisikia unachokiongea kweli wewe? Mbona una adabu? Hujui kuamini mume wa mtu? Maneno gani sasa unaongea mbele ya mke wangu hapa?
Husband, please. Usiwe mkali jamani. Huu mchezo hauhitaji hasira. Mimi mbona najitahidi sana kukunyenyekea baby.
Nadharaulika humu ndani, house girl mindo, house girl, nabaki nayo moyoni, house girl mindo, house girl.
Hivi una uhakika kama Kibendu yupo kweli humo ndani?
Ala dada yangu, kwa ina maana uniamini? Oh, na kweli upaswa hata kuniamini. Ah, tu nikwambie ukweli dada yangu bwana. Humu Kibendu hata yupo.
Kwa hiyo wewe una utani na mimi au? Sasa ina maana gani kunileta huku chini?
Unajua bwana, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nakupenda. Ndio maana nilivyokuona pale ulivyosema kwamba unamtaka Kibendu, nikaona yes, ndo hapa hapa. Nikawa nakurushia mtama na kurushia mtama. Kwa bahati nzuri au mbaya, wakati nataka tu uingie humu tunduni ndio hivyo ukashtukia issue.
Kwani jamani nyie watu wengine mkoje?
Yaani mimi mtu nina uchungu, namtafuta mtu kapotea, nimekutana na wewe unanidanganya, unanilaghai, unanileta huku chini, unakuja kunieleza upuuzi kweli?
Ala dadangu, ninavyokuambia kwamba nakupenda sio kwamba labda nakutania, mimi nakupenda kweli, sio kama labda ninavyokupenda yule kibendo anakuongopea mara kapotea, mara katoroka, kaenda wapi, mara nini. Ah, huku ndio uhalisia wangu mimi ukaa huku maporomokoni, geto hili hapa dadangu unaweza ukaingia. Alafu nikitaka nikuoneshe kwamba kweli mimi nakupenda, sihitaji vitu vingi wala nini, unipige busu tu. Weka busu hapo dadangu.
Wewe sikiliza nikwambie, huo ujinga na ushenzi wako tena sina utani na wewe, iwe mwanzo na mwisho. Shetani wa mguu mmoja wewe.
Ila Kendi nimemuona.
Zuu mke wangu, Zuu.
Lakini kaka, msikilize basi hata binti wa watu
We, nani binti? Huyu binti. Ili bumbunya unaliita binti? Hebu jiheshimu, usinifanye mimi kichaa wewe. Sawa? Wewe. Koma kufuatilia fuatilia mambo ya familia yangu.
Chiko, mimi kilichonileta hapa ni huyu kuku na huu mchele. Nimemletea dada yangu tujumuike pamoja kula huu mchele. Na isitoshe, katika dunia hii utazunguka. Kwa mwanamke anaweza kukubali mume wake aoe mwanamke wa pili kama alichokifanya Rahma? Hakuna. Kwa hiyo mimi sina budi kumshukuru mimi yeye. Chochote nilichokuwa nacho ni hiki, sina uwezo wote wa kumpa. Yeye anatakiwa apokee kwa lile alilolifanya, kukubali mume wake kunioa mimi. Natoa pongezi kubwa kwake. Alafu napenda sisahau mimi, naomba ushiriki kwenye ndoa yangu.
Tuheshimiane we bibi we. Unamwalika nani kwenye shughuli yako? Yaani mimi niache kazi zangu za msingi nije kupoteza muda kwenye harusi yako wewe? Wewe una kichaa nini wewe?
Masozi.
Hebu we.
We.
Niache. Shenzi. Yaani mimi nije kwenye shughuli ya bibi huyu?
Masozi. Nisikilize nikwambie dada yangu. Hivyo wala usijali. Atakuja, ondoa hofu kabisa.
Asante sana dada yangu. Pokea hichi kidogo nilichokuwa nacho.
Mimi huyu hapana. Huyo a mimi huyo kumla tu na kumtengenezea kumshika. We karibu.
Na wewe una matatizo.
Haya.
Kwanza karibu ndani, huku hakuna amani. Nilimpenda dada wa kazi, na familia yangu ilimkubali.
Purchase your tracks today.
Haya yamenizidia, aya yameninogea, aya.
Unasemaje? Sikiliza nikwambie, katika kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu ni mtu kunidanganya na kunichezea kama mtoto wake wa kumzaa. Umesema Kendi umemuona, umemuona wapi?
Ala Kendi nimemuona MK Roji. Kwa jinsi inavyoonekana vile na mavazi aliyovaa, ina maana kuna mtu anaenda kuchafukwa naye.
Sasa sikiliza, endapo nikibaini unanidanganya,
Unanipiga busu lingine.
hivi unajielewa kweli? Umesema wapi?
MK Roji.
MK Lodge.
Matajirani aliona hili tukio. Kibaba nimeumbuka live. Yaani umbea wa zamani watu walikuwa wakipiga umbea wanasutwa. Lakini sasa hivi ukipiga umbea unapigwa. Bwana, kibao cha pili hiki. Nikipigwa kibao cha tatu inakuwa hatiki. Sasa nasema hivi, umbea mimi siachi. Siachi mpaka nipigwe vibao 1000 kama Ronaldo anavyosubiri magoli yake.
Ah, mke wangu, Zuu, sikize basi. Unaenda sana mimi mke wangu. Zuu, Zuu, msikize basi mke wangu. Unaenda mke wangu Zuu, mbona unapenda kufanya maamuzi kwa haraka hivyo? Yaani wewe kitu kidogo tu unataka uondoke. Na hii mara ya pili unataka uondoke hapa nyumbani. Kweli mimi kuongea na Ken nikufanya wewe uondoke hapa nyumbani? Eh, naomba unisikilize basi mke wangu. Yaani haki ya Mungu, yaani kuna muda naona kama unatafutia visababu vya kuniacha. Serious nakwambia mke wangu.
Kakutumia Kai. Pendeze. Nenda shopping, nenda kapendeze, mimi siwezi kutunza Kai. Kai, nimevumilia mwanzo, nikaja tena nikavumilia. Mimi mwanamke gani hata kama nina moyo wa aina gani? Siwezi.
Kai, Shemu. Nini kinaendelea vipi? Eh?
Nashukuru shemeji yangu. Asante sana. Nashukuru sana baba yangu. Mimi naishi na nyie kwa upendo, kwa furaha, najua nawapenda waume zangu, lakini kumbe ni wanafiki ndani ya mioyo yenu. Mnaninafikia kwenye maisha yangu. Eh?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.